Ladies first, how are you?
First, all time.
Use the mic. How are you?
I'm good. How are you?
Mambo vipi?
Sipoa.
Ehe, nilijua umesahau wakati nimekufundisha pale nje muda mrefu sana. Mambo vipi?
Sipoa.
Karibu sana. Karibu sana.
Thank you.
Asante.
Yeah, asante.
Asante. Kwambia karibu sana unasema asante.
Asante. Okay, now I know that's fine.
Unatokea wapi?
Uganda.
Hiyo umeijua hiyo.
Kidogo, kidogo. Yeah.
Hata mimi najua kidogo kidogo Kiswahili.
Yes.
Yeah. Okay, when you're an artist and you come from Uganda, so please introduce yourself. People should know who you are today.
Hello, my name is Karole Kasita, right from down, part of Africa, Uganda. Nice to meet you all, Tanzanians, East
In
Aww.
Africans. Nice to be here. Yeah.
which part of Uganda do you come from?
Buganda, the central.
The central.
Yes.
In which part of Kampala do you stay in?
Oh.
Do you live in?
Kampala.
Oh, nice. I like that. I like that.
Yeah.
So exciting.
Nice.
Hapa
Oi, Nilo hapo, Wanyamwezi wenyewe wanatambua nini nafanya, so wenzetu.
Naam.
Nilo.
Anaitwa Nilo hapo. Design kama pia yuko naye leo ndani ya 5 Select.
Kabisa.
Aha.
Uh-huh.
Sasa Shemika, kwako. Unajua mimi Kiingereza pia kidogo kinanipa tabu tabu kidogo kidogo. Yeah, so mimi sitajua.
Yeah. In East Africa, Tanzania and Kenya, we speak Kiswahili.
Yeah.
What happened to Uganda?
True, true.
Just tell us. It's a bit something we need to know.
No, you should ask what happened to Karole because some Ugandans can speak Twa like fluently.
What happened to Karole too? Yeah. Mm-hmm.
Yes, only I can't speak. Maybe it's
Lwaki gwe toyogera Luswahili?
ate gwe oyogera Luganda.
Ate nze njogera Luganda, gwe toyogera Luswahili lwaki?
I'm embarrassed, like
First of all, y'all, you need to get a room, hey? And talk about all that. Mmetuacha, umeelewa chochote?
Najaribu kuzungumza katika lugha ambayo yeye ni urahisi kwake.
Tuendelee.
So, tell us.
Lwaki siyogera Swahili? Because I've not been to these East African countries a lot, but with time because now you're my friend, right? And she's my friend, and he's my friend,
Yes.
Yeah.
and I have more other friends from Kenya, Uganda, so I'm Tanzania, so I will learn Swahili within a very short time.
Okay. Nilichojaribu kumuuliza ni kwamba mbona mimi ni Mtanzania alafu naongea Kiganda fresh tu, mbona yeye ni Mganda lakini Kiswahili kinakuwa kinampiga chenga? Ila akasema kwa sababu ana marafiki ambao ni Watanzania na ni Wakenya pia, utamfundisha Kiswahili pole pole atajifunza, si ndio? So which type of music do you do?
Mm-hmm.
I'm versatile. I do different kinds of music. Yeah.
And how long have you been doing music?
It's officially it's been 4 years commercially. Yeah.
Okay.
And are you trying to capture the market in Tanzania only, or like what is your target?
My target is international. That's why I'm here. Yeah, I want to reach like different countries, and I'm happy to be in Tanzania.
Okay. Welcome. Nilo,
Thank you.
Oi, kama kawa.
mambo vipi? Hii ni kazi nyingine.
Yeah.
Kwanza pole sana, umechelewa kurelease video kwetu mpaka imefikia point kwamba video queen imebidi a pass away. Pole sana.
Bana, shukrani sana.
Unajisikiaje kama msanii umemshirikisha mwanadada mzuri tu kwenye video yako, lakini anapata kama matatizo kama hayo pia anapoteza maisha? Wewe kama msanii unaenda kutoa vipande vyake au unaviacha tu viendelee kuroll?
Hapana, video tulitoa kama na one week hivi ndo akaanza kuumwa. Kwa hiyo katika kuumwa kwake hivi akachukua kama siku 5 hivi au 4 ndo akafariki. Mimi sikufahamu kwanza kama anaumwa, japokuwa nilikuwa na chat naye lakini hakuwa ananiambia chochote, ila tu siku moja kabla ya kufa ndo akanitumia tu message moja, akaniambia Nilo naumwa sana. Akaniambia tu hivyo, Nilo naumwa sana. Nikamtumia tu text, pole, uko wapi? Hakuweza kuijibu. Kumbe siku hiyo wakati na chat naye usiku wake ndo saa 9 akafariki.
Yeah. Yes. RIP to Brina, may her soul rest in peace. Tuzungumzie sasa kazi yako. Baada ya ukimya muda mrefu sana, hatimaye umeamua kurelease ngoma nyingine tena.
Ndio.
Kwanza nini kilikuwa kinasababisha wewe ukimya wako?
Mi nadhani unanifahamu, mi nakaa muda mrefu sana kutoa wimbo. Cha kwanza mi sina management, mi mwenyewe ndo manager, nasimamia kazi zangu. Na nahitaji kufanya kitu kizuri, na ndio maana huwa nakaa kimya sana ili kuweza kujipanga kufanya kitu kizuri. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kazi yangu ninayoitoa alhamdulillah inapokelewa vizuri na inaenda, na kuna vishow vinakuja nafanya. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kitakaa poa.
Okay. Which artist do you enjoy listening to when it comes to Tanzania?
I think it's obvious.
Yeah.
I love Diamond.
Okay. And who?
I loved him from the word go. I've always loved that guy.
Do you follow any artists that are female and still do music in Tanzania?
I love that Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee, yes.
I just love her attitude. I love her fashion. I love everything about her.
Okay, okola ki kati in Tanzania?
Nkola ki kati mu Tanzania. I'd come for a small, small, small birthday treat. And then I was like, why not try a media tour? Yes, that's why I'm, yeah.
Okay, tuzungumzie muziki wako. Your music, is it controversial and anybody can relate to and dance to and enjoy at the same time?
Yeah, I'm sure you're going to dance to my music when it plays.
Oh, really?
Yes.
I would love to see that. And how's the music in Uganda? How is it treating artists? Right now we know Tanzanian music. No offense though, but it's doing very good in East Africa.
Yeah. It is, because Diamond is flying the flag like real high.
Yeah. Oh, we have Vanessa, we have Darasa.
So is Vanessa. Vanessa is bad news.
You guys are dancing to Darasa.
You have Alikiba.
You guys dance to Alikiba. You guys are dancing to Ommy Dimpoz now. You're dancing to everybody. So what's the problem with music industry in Uganda?
Music industry in Uganda has no problems, but everyone has a step. Just like how you see a baby first crawls, then walks, then fly, then walks, then runs, then flies. So like maybe Tanzanians, maybe you are babies sometime musically, and now you're flying.
Yeah. Yeah. Oh yeah, we are babies. Now we're big boys.
And even Uganda is maybe it's at the running stage. With no time, we're going to fly as well.
Okay. Naam.
Yeah.
Oi, ni time ya kuweza kudondoka pia na mchongo wetu right now, kabla hujapata nafasi ya kuziona zile videos ambazo tutazi release leo kutoka kwa wasanii wetu. Simple easy as that. Au sio?
Yeah, jinsi ya kufanya watu wasikague simu yako ya mkononi, eh?
Yes, nitafanya watu wasikague simu yako. Naam.
Paris, don't ask me that.
Point ya kwanza.
Yeah. Cha kwanza lazima uweke simu yako password ili watu wasio wanaikagua kagua, kwa sababu ukiweka password you're the only one ambao unakuwa na access na simu yako. Cha pili ni kwamba usiwe unafanya kama zile tabia za kuwa suspicious, kwamba mtu akiangalia ni unaficha.
Usiwatengenezee watu mazingira. Unajua zile.
Yes. Kingine kwamba pia jaribu kuweka simu mbali na watu ambao unajua wanaweza kujaribu kutafuta namna yoyote ili wapekue simu yako. So unajua sababu fulani anakuwa na tabia za kupekua pekua simu za watu, unakuwa unaiweka mbali na huyo mtu. Then kingine ni kwamba jaribu kuwa makini tu na simu yako, kwa sababu simu ya mkononi ni kitu private.
Yeah.
Unaweza ukaweka picha ama maongezi ama chats ambazo usingependa mtu mwingine azione au azifanyaje.
Yep.
So jaribu kuviweka mbali na watu kama hao.
I understand that you have two songs. We are back. Right. I understand you have two songs.
Yes.
Which one and which one?
I have Musuja and I have more time.
Which one is the latest, the like officially new release?
Musuja.
Mosija.
Musuja, like love fever.
Musuja. Love Fever.
But
Call you like Zenino Musuja Katiwana. Oh, I like that. I like that. I like that.
true, but in Tanzania, I'm launching Musuja. But I'm not, no, in I would launch Musuja like East African wise, but more time is a bit old, but I can launch it here because I don't think you guys have had it.
So which one do you want people to see today, actually?
Both of them.
Both of them. Zote mbili, bro. Zote mbili. I like that. Brother, tumeimba nini ndani ya ngoma yetu?
Wimbo wangu unaitwa Nikuiteje. Ni wimbo wa mapenzi.
Nikuiteje?
Ya.
Wimbo wa mapenzi. As in, umeamua tu kwamba either baby au utaamua mwenyewe tu umuiteje si nini?
Mapenzi yana run. So nimeamua nifanye tu muziki mzuri.
Okay. Ni nani ambaye amefanya production?
Ni producer mmoja hivi Mkenya anaitwa Ramso Boy. Yeah.
Na video?
Video Pizzo Mtena.
Okay.
Unahisi ni kitu gani ni unique kwenye hii video yako?
Ina mazingira tofauti sana, yani iko tofauti kabisa, mwenyewe ukiona utasema yes, ni Lapa Gods.
Ah, true that. So kabla tujagonga zizi za kwetu za nyumbani kutoka kwake Nero right now, tunaanzia kwanza Uganda tuone what's going on. I want you to introduce Musuja right now.
Yes. Still your girl Carol introducing my only lovely video, lovely song called Musuja. Enjoy this one. Yeah.
Press play that one first, bro. Okay. So this is Omu Musuja.
Oh, Musuja.
So right now we should watch More Time.
Yes. More time.
Oh yeah, press play More Time. Ni video mbili leo kutoka kwa mtu mmoja, you know what I mean?
Some Kenyan videographers.
But Kenya.
The Kenyans, yes.
So you did this in Kenya.
Yeah, that was in Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Okay, tell me about this kidogo, More Time.
More Time is a love song asking for more time, like you hear, like you have a lover, you're asking for more time. Shot, produced by Nasim, among the best producers in Uganda, shot by One Montage.
Yeah.
Kwa ningekuwa kwa Kiswahili ningesema nipe muda kidogo au niongeze muda kidogo. Ningekuwa niongeze muda kidogo.
Nipe muda.
Nipe muda, unajua kuna ile kama unataka ku break up naye anasema nipe muda kidogo.
Okay, I'm still here.
Yeah, we are trying to discuss your song.
Niongezee muda.
Niongezee muda kidogo.
Yeah.
Naam, okay.
Okay.
Officially, your song is rated to be nice songs in Tanzania.
I can imagine labda, have you thought of having collaboration with some Tanzanian artists?
I'm looking for that right now. I want to get some.
Who are you already thinking of?
Someone mentioned Ben Pol to me, so I was thinking maybe I would look for him. And someone mentioned Ruby. But I would love to work with the big ones, of course, like Diamond and Vanessa Mdee. But even those who can sing, I'm open to anyone.
Wow,
Yeah.
That's for sure.
nice. Okay.
So it's all up to you sasa hivi kutambulisha ngoma yako officially.
Bwana, nikuiteje mzigo wapo shatua.
Nikuite nani?
Sina mashaka kabisa na wananchi wangu. Let's go.
Press play. Kwa wale ambao labda hawakuwa nasi mwanzo au wale waliokuwa nasi mwanzo, story ambayo tulikuwa tunaizungumzia na Nero ni kuhusiana na video vixen wake ambaye amemweka kwenye video ambaye hatuko naye tena duniani. Kinawezekana pia ikawa ni video yake ya mwisho alikuwa amefanya, right?
Video ya kwanza alifanya na kuna tangazo alifanya na Diamonds, kuna video ya pili akafanya na Harmonize na Dully ile, yes, na video ya tatu ni yangu.
Yeah. Ni hapa.
Ila video yangu ndo alibahatika kuwa video queen, yes, japokuwa kule yeah.
Vixen peke yake mwanzo mpaka mwisho. I RIP to my girl now. May her soul rest in peace like that, right?
Yeah.
So okay, hii ni kazi nyingine tena ambayo tayari nakupa platform nzuri kuanzia mdundo, naona umecheck video pia, mandhari imechange, vitu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Ni nini ambacho tunakilenga sasa kwenye muziki wetu sasa hivi?
Mi mziki wangu ni kufocus kufika mbali, unajua? Ukiangalia nilipotokea na nilipokuwa tofauti kabisa. Mi nimekaa na wasanii wengi sana. Still kama Daina, si unajua nilisha kufanya naye Nivute Kwako video king, kama video king wake.
Yes.
So nikaona kwa nini nisifanye kitu cha tofauti? Unajua sasa hivi mziki umekuwa vita. Mziki sasa hivi umekuwa pesa. Ndio maana nikakwambia kwamba nachukua muda mrefu, lakini siku nikija kutoa kitu changu basi lazima hata hao wasanii wenyewe walikuwa wajua, kikawa naona du, huyu mtoto kweli kajipanga.
Imekuwaje?
So still, siku nikija nikipata meneja basi wameumia.
True that. Okay. Oi, tunazidi ku kill time ndani ya mjengo right now bila matatizo yoyote. Shout out kwa watoto ambao wametuma comments zao kupitia Facebook page yetu. Hii ni time ya kwenda kwenye short break. Tukirudi ni CHEMBA. We're going to discuss the topic that we have on the table today, so don't go away, man. Ish, I got you like that. We got you like that. Naam, tumerudi mjengoni na hii ni time ya kudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo. Ikiwa ni topic simple sana.
Yeah, ni simu ya nani hauwezi kuikagua? Ya baba, ya mama ama ya mpenzi wako?
Okay. The topic that we're discussing today is whose phone would you not go through?
Who's phone?
Dad, mom, or your boyfriend? You would not go through, even if you find it laying there, you'd say like, this I'm not touching.
I would never check my boyfriend's phone.
Why not your boyfriend?
Because there's a lot you could find out that could kill you. There's a lot that could...
Yeah.
I would never go through my boyfriend's phone.
He's safe, my brother. You are safe.
Yeah.
Nero,
Oi.
Simu ya nani?
ni simu ya nani ambao huwezi kuipekua kati ya baba, mama au mpenzi wako?
Mimi simu ya mpenzi wangu siwezi kupekua.
Simu ya mpenzi, eh?
Yeah.
Ah, you know, yeah, boyfriend, girlfriend, she's serious, eh?
I should be serious.
Yeah. Sheme.
Simu ya my dad. Kwa sababu inakuwa na mambo mengi ya kibaba baba. I don't want to go through that. Hata ikiwa hapo hivi yani siwezi kunani. But simu ya mom naweza kushika, naweza kujitumia hela mimi.
Yeah.
I know hela iko pale, nitajitumia.
Kupekua, ushapekua. Ehe, mpenzi.
Then ya baby ndo kabisa kila siku lazima niipitie.
Ah, mimi hapa nahisi
I have to go through my boyfriend's
simu ya mpenzi inabidi niachane nayo. Unaweza kukutana na kitu ambacho maybe sio serious lakini kikakufanya ukafeel serious. Unajua, eh? So yeah. Baby safe, oh, girlfriend is safe, okay? Oi, we are signing out.
That's it.
Tunasema bye bye kwa siku ya leo. Instagram, where should they holla on Instagram?
Karole Kasita, Instagram, Facebook, Karole Kasita, Twitter, Karole Kasita, YouTube, Karole Kasita.
Alright, Nero.
Oi.
Instagram I am Nero all dreadlock style. Pia nina watu wangu wa kusambaza wimbo wangu 0654 14 54 01.
Alright. Oh, sisi tuna sign out. I say tunasema shukrani sana kwa wote ambao wameweza kulog in. Thank you for coming very much.
Thank you for hosting me.
Sisi tunaaga, tunasema goodbye kwa siku ya leo, au sio? Kama vipi? Bye bye.